Amen.
Tumishi, njoo hapa nirudishe kule chukua. Nichukulie hiyo hapo mic. Kampe mtumishi pale. Kazi iliyofanyika hapo ni kazi gani?
Umemtuma.
Eh?
Umemtuma.
Nimemtuma.
Eh.
Kwa wanaojua Kiswahili, neno kutuma mzizi wake sawa ni tuma. Yaani kumtuma, mzizi wa neno nifanyeje? Tuma. Sasa tuma, mzizi wa neno unaweza kuleta tume. Mtume yani aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa mtumishi, kama unaendaga mahali popote unahubiri injili, kama hapo nyumbani unahubiri injili, unazidi kuambia watu habari za Yesu, umetumwa na Yesu. Wewe ni nani?
Amen.
Sijakwambia kuite mtume, ila wewe ni mtume. Kwa sasa lengo langu mimi nataka tufanye hii kazi ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Maana ni agizo ambalo tulipewa na Mungu atusaidie.
Eh. Amen.
Kuna maono mengine ni makubwa sana, nikiyasema hapa mnaweza msiniamini. Kwa hiyo bora je kutimiaga tu mbele kwa mbele. Haleluya.
Amen.
Nataka mwisho wa siku hii church iwe na makamera. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na moja ya timu ambayo itakayokuwa inafanya vizuri hapa Tanzania na itembee kwenye vyombo vya habari hiyo jiwe itoke Njungwa.
Amen.
Na huo uwezo tunao na inawezekana. Sio lazima mpaka watoke Msilibwa peke yake. Kwa huu mmoja mlioonyesha. Sema jamani, kila mtu yuko kwake, mimi niko Dar es Salaam, wewe uko kwako, uko kwako. Tunaunda timu ya huduma. Haya, kule kuna nani, kule kuna nani, kule kuna nani. Tukiamua kupiga tukio tunaungana. Maana hivi tulivyoungana, sio tumeungana kwa ajili ya hapa tu. Pia tunaungana tunaenda kupiga mahali pengine, sema mahali pengine.
Mahali pengine.
Jamani, hivi hamjawahi kusoma Yesu mwenyewe anasema kwamba alihubiri mahali pale watu walipookoka, akaenda na mahali pengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mnielewe na maana nilikuwa namaanisha utume maana yake nini? Kwa hapo mnaweza mkawa mnanielewa, si ndio eh? Sasa tumalize na ile somo sasa kwamba ili ujue wale jamaa walipoambiwa nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila